Nafikiri pia Diamond ameona pia sasa hivi magari ni kitu cha kawaida, kuzawadia zawadia wale ambao yeye anaona hapa mimi napaswa kumzawadia.
Mm.
Jana ilikuwa harusi ya kaka yake Ricardo Momo.
Eh, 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 eh.
Sio ilikuwa tunasema ile ni reception.
Mm.
Ilikuwa ile sherehe kwa sababu harusi walishafunga ndoa na huyu mkewe.
Harusi ishafanyika. Mm.
Jana ndo wakawa sasa kwenye ile reception na vitu kama hivyo. Diamond akiwa kama mdogo mtu alienda pale kwenda kumpa zawadi kaka yake, na moja kitu ambacho alikizungumza ni kwamba sasa hivi yeye ameshaona zawadi za magari, ameshawapa sana magari, sasa anataka kubadilika.
Mm. Mm.
Amechoka na zawadi za magari. Yeye akamzawadia nyumba kaka yake.
Inawezekana kuna watu nguo wanabadilishia kwenye magari.
Nyumba. Nyumba kama nyumba.
Kaamua kubadilisha.
Amesema sasa hivi nimebadilika, sasa hizi zawadi za magari wapi, anataka nyumba yake ipi? Amwite mwanasheria wake, wakabidhiane na vitu kama hivyo, maisha yaendelee.
Wakabidhiane kisheria.
Kuna nyumba iko Salasala, kuna nyumba iko Kunduchi na kuna nyumba iko Madale.
Mm. Madale.
Ye sasa achague anataka ya wapi.
Mm. Kama nataka ya huku ya huku ya huku.
Kama anataka kwenda kukaa Kunduchi, haya bwana Ricardo Momo aseme.
Ah. Ilikuja ishu ya anti kumpa gari Kusa, tukadai kadi hapa.
Kusa. Watu tukadai kadi. Kwenye nyumba unataka nini? Unataka hati.
Kwenye nyumba pia makabidhiano tuone kama ambavyo
Si ndo maana akasema mwanasheria wake leo hii, kwa sababu shughuli ilikuwa jana, leo mwanasheria wake aitwe, mwanasheria wa Diamond awepo pale kwenye makabidhiano.
Ndio wazungumze. Mm. Yaani ndio ninachotaka kusema Zuhura, kama ambavyo tumeona kwenye harusi umati wa Muhammadia ulikuwepo na kazungumza na mwanasheria wanapokubaliana, kama hakutakuwa na umati, lakini pia tuje kupata ushahidi vile vile.
Ndio. Aha, nimeelewa sentensi yako kwamba tayari pale kwenye umati wa Muhammadia ametutangazia kwamba bwana Ricardo Momo akachague nyumba katika sehemu hizo tatu yeye anapopataka.
Ewa. Mm.
Lakini leo hii ndio mwanasheria ataitwa katika kwenda kukabidhiana.
Mm.
Basi watakapokuwa wanakabidhiana watuonyeshe pia kama ambavyo hili wametuonyesha kwenye mitandao.
Tuone. Mm.
Kwamba jamani, ile nyumba nilikuwa nasema nampa kaka yangu ndo hii hapa, na makabidhiano ndo haya hapa, hati sasa hivi ndo hii hapa.
Mm. Hati
Si ndo maana yake imebadilika jina tayari limeshatoka kwa nani?
na jina pia tuone.
Kwa bwana Nasibu, limeenda kwa bwana ndo huyo Ricardo Momo na vitu kama hivyo.
Mm. Kwa wana
Haya mambo yameenda huko.
tupate kufahamu, kwa sababu unajua Zuhura, wengi sana hawa ndugu zetu watu wenye majina yao mjini wanapokuwa kwenye shughuli kama hizi huwa wepesi sana kuzungumza, kutoa ahadi, alafu mwisho wa siku zile ahadi tunakuja kusikia tu alimpaga, au akishakuja kukorofishana.
Kuzungumza au ndo vile tena akitoka mimi nilikuwa nasema tu pale kuchangamsha naye. Huoni kama kulikuwa kumepoa pale?
Mimi nilikuwa kila anaenda pale, mimi nataka kuchangamsha shughuli.
Nye hatari jamani. Mimi sitaki bwana.
Sasa hii tunataka twende kwa ushahidi, si ndio mambo kwa ushahidi?
Mambo kwa ushahidi, of course.
Twende kwa ushahidi, usije ukawa unazungumza wenyewe wanakuja na point ya nilikuwa nachangamsha shughuli.
Mambo kwa ushahidi sasa hivi.
Uchangamshaje shughuli? Unasema mwingine anaahidi kiwanja, alafu mwisho wa siku nilikuwa nachangamsha shughuli. Maana yake nini?